Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza.
Tshisekedi asema Rwanda imepeleka raia wake maeneo ya M23. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi amesisitiza mbele ya wabunge kwamba raia wa Rwanda wamewekwa kwenye vijiji vya kimkakati katika jimbo la Kivu Kaskazini vilivyotokea waasi wa M23. Wakati wa hotuba yake mbele ya bunge, Rais Felix Tshisekedi alilaani mkakati unaodaiwa kuratibiwa na Rwanda wa kubadilisha uwiano wa idadi ya watu katika baadhi ya maeneo ya Kivu ya Kaskazini. Ameongeza kuhusu kutolewa kwa watu kwenye maeneo ya kimkakati na kisha kupandikizwa kwa raia wa Rwanda. Nikimnukuu, zaidi ya uhamisho mkubwa wa watu unaosababishwa na vita, kuna jambo la kutisha linaloendelea: upunguzaji wa watu kwenye maeneo ya kimkakati ukifuatiwa na kupandikizwa kwa watu wa kigeni wanaoletwa na Rwanda. Hali hii inazua changamoto kubwa kuhusu uhuru wa kimataifa na uwiano wa idadi ya watu na inahitajika majibu ya haraka na ya pamoja, amesema kiongozi huyo. Rais pia alikumbusha kwamba zaidi ya Wakongo milioni 5 wamehamishwa kutokana na vita hivi, wakiacha nyumba zao ambazo sasa zinakaliwa na watu wageni. Kundi la M23 halijakataa madai hayo na linadai kuwa watu hao ni Wakongo waliokuwa wakimbizi kwa zaidi ya miaka 30 katika nchi jirani na maziwa makuu. Hali hii inaleta wasiwasi katika masuala ya uhuru wa kitaifa na kuzua migogoro ya ardhi katika eneo ambalo tayari limeharibiwa na vita. Lakini tufahamu pia, duru kadhaa zimesema madai Tshisekedi yana ukweli. Kwa mujibu wa chanzo cha ndani kilichoomba kutotajwa jina, jambo hili ni kweli na linazua hofu kubwa kwa watu waliokimbilia Goma. Taarifa ni ya kweli. Hadi sasa hatujui kama serikali ya Rwanda inayowaleta au wanakuja wenyewe. Hofu ni kwamba vita ikimalizika na sisi ambao tupo Goma tukihitaji kurudi, hakika kutakuwa na migogoro ya ardhi. Vyanzo vya ndani katika maeneo yanayodhibitiwa na M23 vinaripoti kwamba waasi wamewatumia ujumbe wakimbizi wakiwataka warudi vijijini kwao, vinginevyo nyumba zao na mashamba yao yatapewa watu wengine. Hata hivyo, M23 inadai kwamba watu waliowekwa katika maeneo hayo ni Wakongo waliokuwa wakirejea kutoka uhamishoni. Lawrence Kanyuka, msemaji wa muungano wa Mto Kongo unaojumuisha M23, amesema watu wanaozungumziwa ni raia wa Kongo waliokimbilia nchi mbalimbali za ukanda wa maziwa makuu kwa zaidi ya miaka 30. Wenzetu ambao baadhi ya watu wanataka kuwakosesha uraia walikimbia mauaji na mauaji ya kimya yaliyofanywa dhidi yao mnamo mwaka 1994 na Interahamwe FDLR walioingia Kongo. Mgogoro kati ya Rwanda na DRC una mizizi katika historia ngumu ya uhamiaji, vita na mapambano ya kugombea mamlaka. Swali la watu waliohamishwa na uwekaji wa watu katika maeneo ya kimkakati linaendelea kuwa suala nyeti kilicholeta mvutano wa wasiwasi kuhusu mustakabali wa eneo hilo.